William Ruto amepuuzilia mbali wito wa kumtaka kuomba radhi kufuatia matamshi yake yaliyolenga wawekezaji wanaozozania umiliki wa kampuni ya sukari ya Mumias. Rais Ruto ameshikilia kauli yake kwamba wote wanaolemaza mipango ya serikali kufufua kampuni hiyo kupitia kile alikitaja kuwa utapeli na ukora hawana budi ila kuondoka nchini, kufungwa jela au kusafiri kwenda mbinguni. Rais sasa akitetea matamshi yake akisema sio vitisho. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge na mengi zaidi.
Huku ziara yake ya eneo la magharibi ikiingia siku ya tano leo, Rais William Ruto ameendelea kutetea matamshi yake dhidi ya wale wanaozozania umiliki wa kampuni ya sukari ya Mumias na kupuuzilia mbali wito wa viongozi wa Azimio, chama cha mawakili na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kumtaka aombe msamaha kwa kutoa vitisho.
Watu wengine wanasema, "Oh, nimethreaten mtu, I have not threatened anybody. It is the truth and it is an option. And I'm not threatening anybody. It is what we will do. So it's not a threat. Msifikiri ati, oh, ni kutisha watu. Hakuna kutisha. Wezi na wakora na wale wanataka na kuendeshana na mambo ya ufisadi watahama Kenya ama wataenda jela ama waende wapi? Bas, story finish.
Rais Ruto akirejelea matamshi yake anayosema sio tisho bali ni onyo kwa wale wanaolemaza mipango ya serikali kupitia ufisadi, ukora na utapeli.
We need to have a break and the corrupt, those who are used to stealing public resources, those who use politics to protect thieves and the corrupt, those who have big friends in big places, I want to announce that their time is up.
Kiongozi wa taifa akisema matamshi yake siyo ya kuwaweka hofu wawekezaji, ila ni la kuhakikisha kuwa wote wanaowekeza hawajihusishi katika masuala ya ufisadi.
Tukuwe decent people. Watu wafanye biashara, wale wanafanya biashara. Waegezaji waegeze katika nchi yetu. Sisi tunawapenda sana waegezaji wote, tunaheshimu biashara, tunataka watu wafanye kazi, lakini wizi na ufisadi hapana. No.
Wakati huo huo, rais amewaonya wanasiasa wanaojihusisha na ufisadi kwamba watakabiliwa vilivyo katika juhudi za kuhakikisha mali ya wananchi inalindwa.
The sugar industry here imezama kwa sababu tunaleta pesa ya serikali mabilioni inapotea. Tunaleta pesa ndio hiyo, tunaulizwa lipa wakulima, sijui lipa wafanyikazi. Hapana, it cannot continue like that.
Kando na swala la ufisadi, Rais Ruto alifanya kikao na wakulima katika ikulu ndogo ya Kakamega kabla ya kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo katika maeneo ya Likuyani na Navakholo.
In help us to have
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Will greatly